Spika. Mheshimiwa Spika, mimi kwanza nazungumzia habari ya usafiri Ziwa Tanganyika, kuhusu miundombinu mibovu katika Ziwa Tanganyika. Ziwa Tanganyika limesahaulika kama aliko katika nchi hii, kwa sababu labda jina limebaki Tanganyika, labda tungebadilisha jina liwe Ziwa Tanzania, labda mngefurahi mkawapeleka miundombinu. Kinawauma sana kusikia bado kuna Ziwa Tanganyika katika nchi hii. Mheshimiwa, niko hapa kwenye bunge wiki moja, boti mbili zimezama, hakuna mzigo uliokoka na baadhi ya watu wamefariki kwa sababu hamna miundombinu. Liemba imebaki jina Liemba. Katika kitabu alichosoma mwenyekiti wa kamati ya miundombinu ukurasa 15 anasema bandari ya Kimbili imekamilika na imeanza kutumika Disemba. Ni kweli imekamilika, lakini kutumika itatumikaje kama hakuna usafiri wa meli? Hamna usafiri wa meli. Mheshimiwa Spika, mimi kama mbunge wa jimbo la Nkasi Kaskazini, juzi kwenye ziara zangu nimetembea kilomita 35 kwa mguu. Nikizungumza habari hapa barabara, hakuna barabara mwambao Ziwa Tanganyika, na nitembea kilomita 35, nazungumza ukweli kabisa, ni kama uwezo wa majimbo mengine 30 ama 40. Nikizungumza wanaitwa kwa njia mbaya mbaya, wanasema mimi nawaonea. Hapana, siwaonei. Natembea kwa mguu na mtu anaipinga hapa na ushahidi, twende. Nimetoka Chongo mpaka Korongwe kwa mguu, kupitia Isaba, kupitia Kazovu, kupitia Bumanda kwa mguu. Hawana barabara. Nchi ina miaka 60, miaka 55 ya uhuru, lakini wananchi hawana barabara. Wanakuja wabunge hapa wanazungumzia habari ya viwanja vya ndege. Nani anapanda ndege? Ni baadhi ya wabunge tu wanapanda ndege hapa. Baada ya ubunge, mheshimiwa, hata hela kupanda ndege hawana. Reli ndio kitu muhimu na barabara. Wananchi wetu wengi wanatumia barabara na reli, sio viwanja vya ndege. Wanaomba, kila mtu anaomba kiwanja cha ndege katika mkoa wake kujifurahisha. Baada ya ubunge, mheshimiwa, hapandi ndege huyo, anapanda reli au anapanda bajaji. Leo tunazungumzia habari ya ndege, viwanja vya ndege, viwanja vya ndege. Muhimu kipaumbele ni reli na barabara. Leo namuunga mkono Machali kwa mara ya kwanza. Kuna barabara wanatoa lami, wanabandua lami, wanaweka lami nyingine, wakati wananchi wetu wengine hawajaona gari. Barabara ni muhimu. Leo tuna barabara toka Sumbawanga kwenda Mpanda ni miaka 5 haijakamilika. Haijakamilika, wala makandarasi wa Paramawa wametupa koleo chini, wanauza kokoto, hawapewi pesa. Hapewi pesa. Tunakuja hapa bajeti maana yake nini? Tunapanga bajeti ni kwenye vitabu, lakini bajeti haitumiki. Wabunge tuko 357, 357 tunafanya kazi hapa ya kudanganyana. Tunaamua, tunakuja tunasoma bajeti, kila mtu anaandikizwa bajeti yake, anakwenda wilayani anasema bajeti imepangwa kadha kadha, lakini hakuna pesa inayokwenda. Nchi haiwezi kwenda bila pesa. Wananchi juzi wamebanwa, wamejenga maabara kila kona. Sasa hii ndio bajeti inatakiwa namna hiyo, lakini bajeti ya hela haiendi. Tutajenga wilaya zetu bila bajeti. Mimi mara mbili hapa wamenidanganya kuhusu maji na Manyara, hakuna hela inayokwenda. Mpaka juzi rais kaniambia atakupa hela, lakini mpaka sasa haijakwenda hela. TANESCO inadai madeni, lazima ilipwe. Hatuwezi tukazania rea rea rea, na watu wanadaiwa, mpaka serikali zingine zinadaiwa na TANESCO, mashirika yanadaiwa na TANESCO, watu binafsi wanadaiwa na TANESCO. Walipe pesa ili TANESCO ijiendelee. Sasa tutakuwa TANESCO tunawasingizia TANESCO wakati wengine wanachukua umeme bure, wanapewa umeme bure. Wewe ukinunua umeme wa luku shilingi 10 ikisha umeme hauwaki, lakini wengine wanatumia umeme bure kwa faida ya migongo ya wengine. Kwa sababu gani? Lazima TANESCO ilipwe pesa zake kwa wakati.